Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule yule kiwete aliponywa, wakati ule yule kiwete aliona Petro na Yohana, yeye hatakuwa anafikiria kwamba kama anakuja kuinuliwa, kama anakuja kuponywa, kama ukiwete wake unakuja kufika mwisho. Yeye aliona pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unategemea mawazo yako, unaweza ukaona vitu zingine ambapo sio zile Mungu anataka kukupea. Wakati ule unatumainia mawazo yako na akili zako, unaweza ukaona vitu zingine ambapo sio zile Mungu anataka kukupea. Yeye wakati ule aliona Petro na Yohana, aliona pesa. Alipoona Petro na Yohana aliona pesa, lakini Mungu hakuwa ametumana pesa kwake, alikuwa ametumana uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuonjeka uanze kuomba pesa za kwenda hospitali, ili hali Mungu anajua wewe hakupei pesa, anakupea uponyaji. Kuna wengine wakigonjeka wanaanza kuhangaika, wanaanza kuhangaika wakiomba pesa, wakiomba pesa za kuenda hospitalini, lakini kumbe Mungu yeye anakuletea uponyaji, bali si pesa, anakuletea uponyaji. Mungu anakuletea uponyaji. Wakati ule huyu kiwete aliona Petro na Yohana, aliona pesa. Wakati ule aliona pesa, lakini kumbe Mungu alikuwa amemletea uponyaji. Maana maandiko inasema ya kwamba huyu mtu wakati ule Petro alifika mahali pale, alitarajia apewe pesa, lakini Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tutakupea. Petro na Yohana walikuwa na uwezo wa kuponya, walikuwa na uwezo wa kufufua, walikuwa na uwezo wa kuinua, walikuwa na uwezo wa kubariki, walikuwa na uwezo wa kumaliza hiyo kiwete, lakini hawakuwa na fedha wala dhahabu, kwa maana uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu haziwezi nunuliwa na fedha yeyote wala dhahabu yeyote wala pesa yeyote. Petro akamwambia, nilicho nacho ndicho nitakupa, kwa jina la Yesu amuka uende. Akaamuka, ukiwete ukaisha, akaamuka. Maandiko inasema ya kwamba akaingia katika hekalu la Mungu akirukaruka kama ndama ya ng'ombe, na ni yule mtu alikuwa anabebwa analetwa kwa mlango ya kanisa ili aombe sadaka. Alikuwa anabebwa na watu wao, analetwa kwa mlango ya sadaka ya kanisa ili aombe sadaka kwa wale wanaingia. Lakini kwa hiyo wakati aliingia kwa kanisa akirukaruka kama ndama ya ng'ombe, kama ndama wa ng'ombe akirukaruka, kwa maana ukiwete unaisha. Mungu anaweza akakufanya ufurahie hata kama ulikuwa na huzuni. Mungu anaweza akakufanya ufurahie hata kama ulikuwa na huzuni. Mungu anaweza akakufanya ufurahie kwa dakika moja.
Amen.
Unaweza kuwa kwa muda wa dakika moja wewe unahuzunika, na kabla hiyo dakika iishe, wewe unafurahia, unarukaruka, wewe uko sawa. Kabla hiyo dakika iishe, kwa muda wa dakika moja, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako kwa dakika moja tu peke yake.
Amen.
Kwa dakika moja tu. Unaweza kuwa unatarajia, unaona kabla hii dakika iishe, mimi sijui nitakuwa wapi. Kabla hii dakika iishe, mimi yangu yatakuwa yameisha. Kabla hii dakika iishe, sitakuwa na maisha. Kabla hii dakika iishe, nitakuwa nimekufa. Kabla hii dakika iishe, mimi nitakuwa kwa shinda. Lakini badala ya shinda, Mungu alete furaha kwa maisha yako. Kwa dakika moja tu Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Kwa dakika moja tu Mungu anaweza akabadilisha nia yako. Ulikuwa na nia hii, Mungu analeta nia nyingine. Huko na huzuni, kwa hiyo tu dakika yenye uko na huzuni, kabla hiyo dakika iishe, unafurahia. Mungu anakuletea furaha. Lakini kwako wewe ulikuwa umefika mwisho. Ulikuwa hauna nyuma wala mbele, ulikuwa hauna chochote, ulikuwa hauna tarajio lolote, lakini ghafla Mungu amekuletea tarajio, ghafla Mungu amekuletea njia, ghafla Mungu amekuletea baraka, ghafla Mungu amekuletea mema, ghafla Mungu amekujaza neema, ghafla Mungu amekujaza furaha. Ndiyo maana ninasema kwa wale wanaotarajia Mungu si kama wale wanaojitarajia wenyewe. Kuna tofauti kubwa sana ya wale wanaotarajia Mungu na wale wanaojitarajia. Kwa sababu wale wanaojitarajia wakipata shida inawapata, wakitarajia shida inawapata. Lakini wale wanaotegemea Mungu wakipata shida inawaondokea. Shida inawaondokea, mabaya ya wanawaondokea, kwa maana wanatumainia yule anaondoa shida, wanatumainia yule anaondoa mabaya, wanatumainia yule anaondoa magonjwa, wanatumainia yule anaondoa huzuni, wanatumainia yule anaondoa maadui, wanatumainia yule anaweza shetani. Ndio maana hatufanani. Ndio maana hatufanani. Watu wote katika imani hawafanani. Watu wote katika imani, imani zao hazifanani. Na wako katika makanisa, si ati wako nje ya kanisa, wako ndani ya makanisa, lakini imani zao hazifanani. Imani zao ni tofauti. Kuna yule anatumainia mchungaji, kuna yule anatumainia nabii, kuna yule anajitumainia mwenyewe, kuna yule naye anatumainia Mungu. Huyu mwenye anatumainia Mungu hawezi shindwa, hawezi isha, hawezi malizwa, hawezi anguka, hawezi kosa, kwa maana Mungu ndio mwenye yote. Mungu ni muweza wa vyote.
Amen.
Mungu ni muweza wa yote.
Amen.
Unaposimama na yeye, hakuna jambo litakuwa ngumu kwako, hakuna shida itakupata kama haujui, na hakuna shida itakupata. Iendelee, ikikupata inaisha, ikikupata inaondolewa, ikikupata inaondolewa, ikikupata inaisha, kwa maana uliyesimama naye ndio mwenye kuondoa. Lakini kama unajitumainia wewe, unatumainia akili zako, unatumainia mawazo yako, unatumainia nguvu zako, shida ikija na ikulemee, itaondolewa na nani? Hiyo inamaanisha kwamba utawezwa. Hiyo inamaanisha kwamba utaangushwa. Hiyo inamaanisha kwamba utashindwa. Lakini unaposimama na Mungu wa kweli, hauwezi shindwa wala huwezi anguka. Huyu mtu alifurahia. Kwa hiyo dakika alikuwa na huzuni, kwa maana ni kiwete. Kwa hiyo dakika Mungu alibadilisha nia yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa yeye si muombaji tena, yeye si mwenye kuombaomba sadaka, yeye sasa ni mtu anaweza jifanyia kazi. Mungu anaweza akabadilisha nia yako kwa dakika moja. Akawa sasa yeye ajihesabu tena kuwa kiwete, anajihesabu akiwa mtu wa maana. Lakini wakati ule alikuwa kiwete, alikuwa amejidharau, alikuwa amejichukia, na ndio maana alikuwa ameamua kuombaomba sadaka, kwa maana alikuwa amejichukia, alikuwa amejidharau. Lakini Mungu akabadilisha nia yake kwa dakika moja. Mungu alipomuponya alibadilisha nia yake, kwa maana hakufikiria tena kwamba kama yeye ni kiwete, na hakufanya tena mambo ya ukiwete, na hakuomba tena sadaka, alienda kujifanyia kazi. Mungu anaweza akabadilisha nia yako kwa dakika moja. Mungu anaweza akabadilisha mienendo yako kwa dakika moja. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako kwa dakika moja. Mungu anaweza akabadilisha mambo yako kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kunao watu huwa wanatarajia shida. Unaangalia, unaona, kulingana na vile hii mambo iko na vile mambo inaenda, lazima nipatwe na shida. Kwa nini unasema lazima upatwe na shida na Mungu yuko wa kuondoa shida? Mungu wako anaweza kuondoa shida. Unasema hivyo kwa sababu wewe haujasimama na Mungu, umetumia akili zako, umesimama na nguvu zako, umesimama na masomo yako, umesimama na akili zako. Mwanadamu kila kitu ni bure kama hajasimama na Mungu. Kwa Mungu unashinda, kwa Mungu unaweza. Kila kitu kiko sawa kwa Mungu. Unaposimama naye, kila kitu unaweza. Unaposimama na Mungu, mambo yote yanakuwa sawa.